Is beautiful Monday, so whatever you call it, lakini mi nachojua ni beautiful Monday. So wengine huwa wanaita ni blue Monday, wengine ni white Monday, lakini here on First Show it is a Monday. Si unanielewa? Ni Monday. Na leo on First Show bwana, nataka nikusanue kitu kimoja kuhusiana na masuala ya uvaaji. Siku moja nilikuwa napiga story na Jose, huyu ni designer ambaye pia anafanya kazi kwenye kampuni moja hivi ya kushona. Sasa yeye akawa ananiambia kwamba kuna kuvaa kwa afya. Si umenielewa? Yani kuvaa pia kuna, yani kuna afya kwenye swala la kuvaa. Sasa nikawa nawaza hiyo afya imekaa vipi?
Pia najua.
Kuna uvaaji wa afya tena kama matunda, si chakula, si nini.
Pia kuna nguo ukivaa unajifeel comfortable, labda ndio huo kuvaaji wa afya
Na ukifeel comfortable tayari uko na afya.
na afya njema pia.
Oh.
Inawezekana kuna nguo umevaa imekubana pia, unajua kwa tumbo limebana ndani limeingia na nini, unakosa afya, pumzi inakuwa haitoki vizuri. Kwa pia kuna nguo ukivaa unaona kabisa nimevaa kwa afya.
Yeah.
Inawezekana nani ametueleza zaidi vizuri.
Yes, kuna aina ya nguo ambayo sasa hivi zimekuwa zina trend sana kwenye maharusi, sherehe mbalimbali, wanawake wamekuwa wanavaa ni nguo ambazo zinakuwa zinabana sana sehemu ya tumbo. Kwa kiasi kwamba kukaa vizuri huwezi. Nilikuwa nimeona pia Teni alikuwa ameitupia hiyo, sio anaelekea wapi, alishindwa kabisa kukaa kwenye gari. Na Shilole pia kuna video yake ilishawahi kutrend ambayo alikuwa anashindwa kukaa kwenye gari, kwa hiyo ikambidi alale hivi. Yaani da, so inawezekana pia kwenye kuvaa kuna afya. So we got Jose anatusanua kuhusiana na swala la uvaaji kwamba kuvaa, tunavyozungumzia kwamba kuvaa ni afya, tunazungumzia nini? Lakini pia inasemekana eti wanaume wengi katika upande wa boxer hawapendi kuvaa boxer ambao ni rangi nyekundu pamoja na pink.
Why?
Hatuwezi.
Sijui sasa.
Mwanaume tunasema anatakiwa avae kwa afya. Kwanza mwanaume apendezi akivaa nguo ambayo inambana sana, hiyo inakuwa kwenye kuvaa si afya. Lakini pia anatakiwa avae nguo ya ndani ambayo ni boxer tunapenda kuita, inatakiwa ya cotton, cotton nyepesi au nzito, inategemea na mtu anapenda ya boxer aina gani. Cotton zipo za aina mbili, cotton nzito na nyepesi.
Okay.
Yeah.
Boxer aina gani ambayo mwanaume anashauriwa kuvaa?
Cotton nyepesi ni nzuri zaidi kwa wavaaji wa boxer. Cotton kwenye mavazi hasa hizi boxer zinamsaidia mwanaume kwa sababu sehemu za kiume ambazo zinatawaliwa na boxer ni huwa sehemu laini sana. Kwa hiyo cotton ni nguo ambayo ni laini, kwa hiyo haiwezi kumchubua, haiwezi kumchubua, haiwezi kumletea shida ya, unajua nikizungumza kitaalamu zaidi kwamba sehemu za mwanaume ambazo zimefunikwa na boxer zinakuwa zina mishipa ya damu ambayo ni laini. Kwa hivyo ukivaa nguo ngumu unaifanya damu isipite kwa uzuri zaidi. Ndio maana tunasema mtu amevaa kwenye afya au afya ya uvaaji. Kwa afya ya uvaaji anatakiwa avae cotton laini.
Kuna kuzingatia rangi kwenye kuchagua boxer?
Oh, kwenye boxer yeah, kuzingatia rangi ni jambo la msingi. Wanaume wengi hawapendelei pinki. Hawapendelei pinki na nyekundu.
Ya kweli hayo kaka zetu.
Eti.
Kwa leo unavaje box ya pinki? Kwa hali ya kawaida tu pinki unavaa vipi?
Redi.
Hata red pia.
Sasa mbona redi nyama?
Red ndio mbaya kinoma.
Hiyo ndo mbaya.
Tunavaa box ambazo ziko mixture. Umeona?
Mixed yani.
Umeona labda kuna red kwa mbali, kuna kijani, kuna nini. Hizo boxer zipo mingi tu.
Ila ya pinki kama ya pinki au nyekundu kama nyekundu.
Na boxer za namna hiyo zimetoka nafikiri mwaka jana mwaka juzi. Zile si tulikuwa tunazidedicate moja kwa moja Kijamaika. Sio ushaelewa? Yaani ulikuwa ukivaa ile boxer unajua kabisa wewe mnyama mnyamwezi kutoka Jamaica. Lakini red kama red peke yake.
Zile ambazo zina rangi kama flag ya Jamaica.
Pink zina rangi rangi zile. Yes. Kwa hiyo ulikuwa ukivaa vile unakuwa unyama sana.
Okay.
Lakini uje mwanangu uvae boxer ina kijani.
Kwani ngoja mimi niulize. Kwani nyie kiki mna hasa kama wadada huwa mna rangi, mna feel na mnapenda ukiona mwanaume wako amevaa hasa ya boxer?
Hapana, usafi tu, iwe tu safi.
Sasa pinki ya nini?
Nasema nyeusi naye, nyeusi naye kipengele.
Sasa
Mfanye pinki si ni rangi.
Hapana. Ah, sasa mimi nije na pinki.
boxer nyeusi.
Sema unajua though kuna kampuni, kuna brandi ndio, lakini da oya bosa nyeusi.
Lakini zipo hivyo, unajua kwa mfano kama Gucci walitoa.
Yes, iko. Yeah.
Na ni nzuri, yani ziko na quality ambayo
Lakini sasa sio sasa mazoea
labda tuje kwenye huu upande wa hizi boxer,
za vitenge, za vitambaa.
no, not vitenge, za vitambaa.
Si ndio hizo za vitenge?
Mbona
Hiyo ukiipata iwe nyeusi.
Uwe na nyeusi, hiyo hapana. At least uvae Gucci, uvae Calvin Klein.
Kwani kuna boxer ya kitenge jamani?
Hamna boxer za vitenge bana. Sikiliza. Boxer za vitenge hamna. Labda Mwanaume mwenyewe akaamua kushona boxer ya kitenge. Lakini hamna kampuni ambayo inashona inatoa boxer za kitenge.
Sasa hiyo boxer kaptula.
Kwanza sifa, ngoja. Sifa ya boxer ni zipi? Sifa za boxer ni zipi?
Lazima uwe na smooth line hapa katikati.
Umeona?
Ah, sasa ndo inawekwa hiyo smooth.
Hiyo ya kitenge.
Yaani mtu anaunda vile vile. Lakini inakuwa ni ya kitenge.
Inawekwa hiyo.
Obvious hakuna mwanaume anayependa kuvaa boxer. Kwanza hamna, sikutani na hizo boxer.
Anayependa?
Anapenda kuvaa boxer nyekundu.
Ah, nikajua anayependa kuvaa boxer.
Ah, boxer mzee bila boxer utoboe.
Boxer nyekundu.
Boxer nyekundu na nyeusi in the future muongezea. Lakini pia na boxer pinki.
Pinki.
Hamna kwenye hizo boxer.
Wewe usivaa pink.
Mimi sasa navaa pinki inaenda.
Mfano sasa umekuja kwangu, labda ndo unajua kuna tofauti ya mtu ambaye umeanza kudate naye kwa muda mrefu na mtu ambaye unaanza kudate naye. Mtu ambaye una date naye muda mrefu maana yake kuna vinguo nguo umeviacha.
Mnazoeana.
Sasa umekuja kwangu ndo tunaanza kudate, huna tabia ya kukaa kwangu nisikie bwana bebe kama vipi leo sleepover. Unajua lala kwangu nini? Afu asubuhi uamka ambao una uwezo karudia boxer. Na boxer tu ya kwenye boxer ambazo nimenunua na boxer ya pink. Afu
Nitavaa lakini sinajua naenda kwangu.
ndio sasa unatoka unakuja kazini sasa.
Ah, sivai wewe. Bora.
Kwani sisi tutakuangalia kama uvasi unagumia tu ndani.
Kazini za kuna
Unagumia ndani ndani.
tunajijua uvaaji wetu.
Waaje?
Kamlege kidogo.
Kwa nini uvae mlegezo?
Ah.
Kwa nini uvae mlegezo? Wewe ni cruise.
Obvious mwanaume hawezi kuvalia juu kabisa mpaka kwenye kitovu na tumbo mimi la kuvalia juu mpaka.
Sasa hata kama wewe pia hata kama ukivaa mlegezo uvai mlegezo kiasi kwamba mtu anaweza akakuona.
Kwani nyie mnapenda